We Lizo wewe, una hatari wewe.
Ina maana mapenzi ndio yamekufanya sasa.
Bi mkubwa shikamoo. Bi mkubwa shikamoo.
Achana naye bwana Karisi, tuondoke bwana.
Huyo familia yangu huyo.
Ndio naelewa bwana.
Sasa hivi watu wote familia yangu.
Kweli bwana.
Eh.
Tuondoke kaka.
Ah, tuondoke mshikaji wangu. We Lizo wewe, una hatari wewe.
Asante. Yesu Kristo anabariki. Sibuku.
Hebu.
Asante. Vipi kipenzi?
Poa. Karibu.
Nimekaribia.
Pole na safari.
Asante. Siku nyingi. Aisee. Ila unajitahidi bibi wangu kwa usafi.
Hata kule nyuma nimesafisha kila kitu nimefanya.
Vizuri.
Mambo yameenda sawa.
Fungua mlango. Nimepamisi sana nyumbani kwangu jamani. Hani kazi hizi. Mazingira yako vile vile.
Pamekaa sawa kabisa. Sio mpaka kule. Kule kote nimesafisha, huko nako nimesafisha. Kwa hiyo pameng'aa.
Vizuri kipenzi.
Karibu mke wangu.
Haya, kweli ilikuwa haishi mtu kweli, mbona pasafi sana? Kama unaonekana kama kuna mtu alikuwa anakuja kufanya usafi hapa.
Hamna. Hamna, mimi mwenyewe nilikuwa nafanya. Kweli hamna mtu amefanya nyumbani. Karibu.
Haya. Yaani usafi mpaka ndani.
Yeah, nafanya usafi kwa sababu umeniachia nyumba, uliacha ikiwa safi, lazima urudi ukute iko safi. Mimi sio mchafu mchafu, si unaona mimi mwenyewe nilivyo. Handsome boy.
Nakupenda.
Mimi nakupenda pia. Basi twende ndani. Wewe najua unataka ukae hapo uanze kupigana masimu hapo, uongee na simu hapo. Twende ndani tukakae, nimekumisi.
Mimi nimekumiss pia.
Kweli. Oh.
Baby, baby, amka basi.
Mimi
Sikia, kuna mtu anagonga.
nani?
Mbona fungua bwana, ni mimi.
Nani?
Kola.
Oh, mamchungaji. Una nini? Mbona usiku sana?
Nifungulie.
We vipi?
Yaani naomba tu nisaidie basi mwenzio.
Sasa hivi usiku Skola.
Sasa mimi ndo nilale mtaroni au chini ya mti? Rafiki yangu upo?
Lakini nilikwambia mchana mimi leo na kichwa changu.
Basi njoo niombee hata kwa majirani zako.
Ila Skola una majaribu wewe.
Baby, kuna nini?
Nipo na rafiki yangu amekuja ana shida eti.
Sawa, mwache aingie.
Njoo. Ila Skola.
Za jioni.
Salama, karibu.
Asante.
Karibu.
Vipi wewe? Rafiki yangu, sasa mimi nimeenda pale nimemkuta mama mchungaji hayupo, kafiwa. Afu baba mchungaji kaenda kwenye kongamano mkoani.
Yaani Skola tunaharibiana.
Kwani huwezi kuniambia hata kwa rafiki yako uko nje hauna rafiki yoyote niende nikalale kwake?
Mimi na marafiki wapi na wapi? Sina marafiki wa mtaa. Mimi nikajua unalala kwa mama mchungaji, ndio maana nikamuita huyu.
Sasa hapo unanisaidiaje rafiki yangu? Mimi sina pa kulala, sina pa kwenda kama unavyonielewa.
Baby,
Niambie baby.
huyu rafiki yangu ana matatizo. Alikuwa anaomba hifadhi ya kulala. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba kama vipi tugailishe pambano, nikurudishie hela yako. Mimi nitakuwa tu nimekubless. Ili nimstiri shoga yangu, siwezi kumtupa.
Baby, huwezi kunirudishia hiyo hela. Kuhusu kulala tu. Mwacha alale hapo kwenye kochi. Alale hapo kwenye kochi mpaka asubuhi. Mimi na wewe njoo tuendelee.
Umesikia? Unaweza kulala hapo.
Sawa, sasa nitafanyaje? Sina pa kwenda. Lakini ndo usipige makelele naye.
Usinipangie. Wewe vipi wewe? Yaani upo kwangu nakupa hifadhi na kunipangia.
Haya.
Unanipangia nini sasa?
Basi
Nitakufukuza mimi.
shoga yangu basi yaishe. Nenda basi kwa.
Punguza mdomo kwa watu.
Baby, njoo tuendelee bana.
Ah, shoga yangu basi ulale.
Haya. Kwa hiyo sasa wewe
Unajua tena. Bado kama mabao matatu.
matatu. Wewe Skola. Sasa unasikitika nini? Na umalaya umeufanya mwenyewe. Na ndoa umeivunja mwenyewe kwa mikono yako. Unasikitika nini? Sasa hivi ni muda wa kufanya tu maamuzi. Kwamba liwalo na liwe. Sikakuharibia yule. Afu yeye yupo na mkewe. Wewe huku ndoa umeikosa. Twende na sisi tukamharibie, kila mtu awe na hamsini zake. Si unaelewa?
Mwana. Yaani nimetenda dhambi kubwa kama hiyo, tena nirudie kutenda mwana. Mimi hapa sasa hivi natubu na muomba Mungu wangu anisamee kwa nilichokifanya. Huenda akalainisha hata moyo wa mume wangu mimi akanirudia. Tena wewe ndo unataka tena niende kule kule.
Hi, we vipi? Mimi siwezi kukufuga humu ndani Skola. Nishakwambia humu ndani kwangu mimi kama Kariakoo. Yaani ile sema mimi ya kupata mimi hela. Si unaelewa? Vichwa vyangu mimi na vilia humu ndani kwangu. Wewe utakavyosema wewe, sijui umemrudia Mungu, sijui umeweka toba kwamba mimi nikufuga humu ndani. Hizo biashara hazipo shogangu. Kwanza mimi na vitu vitu tofauti. Michezo yangu wewe uchezi. Kwa hiyo mimi siwezi kuishi na wewe humu ndani. Cha msingi twende mimi nikapitie mashoga zangu, twende kwa Jordani. Na wewe ukakiamshe. Na yani mimi nipo live. Huko kwa Jordani twenda kukiamsha. Hi? Ushaachwa na mume wako. Bado tena unamuonea tena huruma huyo alokuachanisha kwenye ndoa yako. Mbona wewe mshamba shoga yangu?
Afu kama kweli.
Hi?
Sometimes ulokole nao ukilema eh.
Changamka mjini hapa. Wenzako wanakula lao unahangaika hangaika. Leo jana nimekustiri. Umelala hapa kwenye kochi. Mama angu usipobadilika, Skola nakwambia utalala kwenye mitalo wewe.
Basi sio ndo uanze kunichamba sasa, vaa fanya tuondoke.
He, wewe wapi? Wenzao wanakula maisha kwenye nyumba nzuri. He, wewe unahangaika unakuja huku saa 8 za usiku. Mtoto wa kike unahangaika huko nje. Utakuja kuliwa na mbwa. Twende huko.
Nimbarikie na tago lako li.
Twende tukakia.
Naomba Mungu mwenzio nimkute hata mkewe.
Twende tukakiamshe. Hi, we vipi wewe Skola?
Lakini sasa ndo uwe mpole. Sio unafika pale tena wewe unaanza kunguruma kachu inakujua.
Hi, kwa sababu mimi nimempole.
E basi.
Mimi nakusaidia tu kwa faida yako, kwa sababu unazurura mtaani, mwisho wa siku uje ubakwe huko nje usiku, mtoto wa kike.
Hakuna mfuko tubebe.
Tubebage tu mfuko wa nini? Wewe kunje. Kupatie hapo. Ai. Twende.
Ya poa.
Twende bwana we. Jordani, Jordani, Jordani ndo nani? Twende shoga yangu. Tukawapitie wenzetu, tumfuate huyo bwana wako ambaye yeye kakuachanisha ndoa, alafu wewe unahangaika. Twende nikachukue pambe zangu, twende kwa wewe mwanaume wako, si ndo Jordani, si ndo nani, atajijua mwenyewe. Odi jamani, humu ndani tumewavamia.
Karibu shoga.
Pita wewe mama mchungaji. Vipi hapa?
Shwari. Mama mchungaji kafanyaje tena tuelewe?
Shoga. Kachika.
Eh?
Kamchiti mumewe na huko alipoenda kwa huyo bwana naye pia kamwacha. Huyo hapo shoga yenu.
Sasa jamani, shoga yangu, kama umeweza kumchiti mume wako, haya na wewe ulokole wenyewe unatoka wapi hapa? Huyu si mwenzetu huyu.
Ndo mumuulize shoga yenu. Alikuwa anajitia yeye mlokole, kumbe anachepuka. Sasa kaachika kwa mumewe na mchepuko naye pia kamuacha. Ila hatuwezi kumtupa. Yaani hatuwezi kumtupa. Kwa huyo mchepuko wake lazima tumfungie kazi. We, anatujua tusikia. Nataka mnisindikize. Nye kama mliwezi, mimi nitaliamsha. Yaani nitaliamsha ile ile. Nitamuonyesha Jordani. Jordani?
Shoga yangu tushindwe tushindwaje?
Hey, nikajua mnataka kunisaliti. Mwe wanyonge.
Tunakusaliti. Wewe, tunaenda huko.
Twende shogangu tupeleke kwa Jordani. Nataka mimi nikamfungishie kazi. Anajua kuchezea eh.
Lakini nyie zambi mjue kuharibu ndoa ya mtu mwingine makusudi.
Hii, huyu vipi huyu?
Wewe nawe acha uongo. Sasa dhambi yenyewe imetoka wapi?
Wewe kuharibia.
Haya basi tuondokeni.
Mtu yeye kashaachika anataka dhambi.
Hebu tuendeni jamani,
Basi aishe biashara.
Ujinga bwana.
tunachelewa.
Yaani huyo Jordani achezee tu hivyo vyeusi, vyeupe vitamtia doa. Tunamfuata huko huko kama mbwai na yeye mbwai.
Hapa ndio tunavaa, tunaenda pepe.
Wewe, we skola we vipi wewe?
Tembea basi shoga yangu.
Umepoza. Twende utupeleke.
Twende shoga yangu. Upeleke kabisa tukamwone huyo aliyekufanya ndoa yako ikaachika.
Yaani twende kwa huyo Jordani anajifanya yeye ndo kidume.
Huko
Tukamuonyeshe show. Ndio atatujua kama sisi ndio watoto wa mjini.
uswazi wa
Ya, hey, huyu mbona hilo kazi anayo?
Lakini basi msiongee sana.
Wewe tulia, uchungaji wa moto wapi na sasa hivi ushakuwa Firauni tu kama sisi.
wewe unamchiti mume wako na ulokole hapa.
Hi, wewe vipi wewe? Yaani wewe tuingia kwenye chama.
Vipi? Atajiunga.
Na kashajiunga, ajiunge mara ngapi? Mtu ushachika.
Basi jamani, si tunaenda kuchamba huko tukifika huku.
Utacha mwanza wewe kwanza hapa, wewe vipi?
Mlokole nao unajua kuchamba?
Na wala katonge. Ole wako.
Makubwa.
Hebu kwanza kazana mbele.
Wewe si ndio alikuwa anatusema sana sisi kwamba sisi ndio mafilauni.
Wewe kanisani.
Filauni mwenyewe kumbe mwenyewe.
Wewe.
Twende shoga yangu, lakini hapa huachiki.
Yaani baby, leo nimechelewa kazini.
Wewe unazidi kuongea baby, leo nimechelewa kazini, unazidi kujipodoa. Muda unaenda utafukuzwa kazi, wewe uende bwana.
Nimelala sana.
Ah.
Nimechelewa kazini. Ila wewe ndo sababu bwana. Maana jana umenichosha kama nini yani mpaka nimechelewa tena nasahau na muda wa kwenda kazini.
Unaona sasa unaanza mambo yako. Kwa hiyo unataka useme mimi ndo nimesababisha haya yote unachelewa kazini.
Sasa kwani uongo?
Wahi kazini, mimi nimekuchelewesha hata kama nilikuwa nimekumisi lakini isiwe sababu.
Tokea mbele basi.
Jamani, kwani mnataka nikimbie?
Wewe changamka.
Sasa utuletea shida zako.
Huko twende twende.
Tatizo naye, yaani tatizo lake huyu hapa naye kazidi sana ulokole.
Yaani mshindi ndo unataka
Na ulokole utakuponza.
tupeleke. Naona kama unanichelewesha, kama unanichelewesha.
Twende twende. Haya.
Wapi sasa?
Wewe sasa unataka kwenda kuua.
Fanya haraka. Nitakupeleka sisi ushamba.
Lakini mpo hii jamani, taratibu taratibu.
Sogea. Tuonyeshe huyo alokuvunjia ndoa sasa hivi wewe unazurura, unapata tabu yeye ana enjoy. Tuonyeshe hapa.
Wewe changamka basi
Lakini muwe wapole.
Changamka.
ulokole gani huo?
Umesikia kama mlango unagongwa?
Labda upepo tu, unajua milango.
Umesikia upepo gani sasa huu? Si mtu anagonga kabisa.
Ngoja nikaone.
Tulia kwanza.
Sio niende nikafungue.
Nani?
Basi nenda wahi. Kwa makini.
Punguza ulokole wewe.
Na utakuponza ndugu yangu.
Yaani hapa kama mbwai na iwe mbwai. Namtaka huyo alokuachishia wewe ndoa yake.
Mbona afungue anachelewesha?
Wewe changamka. Tupeleke basi vipi? Wewe shanga shanga kitu gani? Nini?
Fungua mlango huo. Fanya haraka.
Hem, tupeleke huko.
Unaingia huko huko.
Bi, wewe umefuata nini hapa bi? Mkuu dada. Umefuata nini wewe?
Nikuletea taulo lako. Nimefuata chupi yangu na simu yangu. Naomba simu yangu. Leta simu yangu. Eh?
Wewe ndo mchovya chovya wake za watu, alafu unawaacha wateseke, si ndio?
Leta bwana simu yangu.
Hebu leta nikupokelee kwanza shoga yangu.
Kwanza sikiliza. Nilikwambiaje? Huu moto na uzima mimi. Wewe si umeuwasha. Sasa tulia uone navyouzima. Tuondoke.
Yaani huyu mlokole yeye, lakini sio familia yake. Sawa eh? Yaani sisi mashoga zake tupo lele lele.
Alafu kingine.
Unavyotaka tunataka. Unavyotaka wewe tunataka kaka.
Umenisikiliza wewe?
Na uendelee kuwachezea hao hao. Sisi yani sio katugusa na huyu shoga yetu umeone kama kituo cha polisi.
Oya, udugu, wewe tulia.
Subirini kwanza, subirini.
Kwa hiyo yeye alipokuachanisha wewe na ndoa yako, kumbe yeye kwake huku anapa.
Tulia, huu lake dogo tu.
Sasa usimalaya tu muuni huyu.
Sasa nisikilize Jordan. Ulichonichezea mimi wala hakijanitikisa. Sasa subiri kinachokujia wewe. Yesu nimemweka huku, sasa nanyoka na wewe. Subiri nikuzungukie.
Mambo si ndo hayo shoga zangu, si
Shamba wewe.
Hebu twende.
mmeona?
Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini? Eh, oh, ah, eh, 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 eh.